Ambaye mmehudhuria katika semina hii ya watoto wajane, watoto yatima pia na wajane. Mimi nitakuwa sina yaliyo mengi sana, nipende kuwakaribisha namna atakapokuwa amefika wakati wakufunzi wetu kwenda kutuseminisha. Naomba sana tuwe na usikivu na hatimaye yale yote watakayokwenda kuyasimulia basi tuyatendee kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na wale ambao bado hawajafika, nadhani kama kuna mawasiliano ya karibu, basi tuwe tunafanya mawasiliano wawe wamefika mahali hapa kwa ajili ya semina hii inayoendelea. Nasi tuliagiza tukasema, wanasemina wote mje na sahani zenu, kila mwanasemina aje na sahani, maana leo tunashinda hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Chakula kitakuwa hapa, tutakula kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Asante sana. Karibu mtumishi kwa maneno yaliyo ya utangulizi. Niwatakie semina iliyo njema.
Naomba tumpigie mchungaji makofi tena, tumpigie mchungaji. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya mchungaji kufungua semina yetu na kufungua ratiba yetu ya leo. Naomba tuangalie wale wazee ambao hawezi kukaa muda mrefu kwenye kiti, tuwasaidie wakae kwenye jafafa hapo. Anaweza akakaa akanyoosha miguu. Wasaidieni wazee ambao hawezi kukaa muda mrefu kwenye hilo benchi, wakae kwenye jafafa pale. Akiweza kunyoosha miguu atanyoosha tu, lakini kwenye kiti naona wa migongo itauma, magoti atachoka. Wakae tu kwenye jafafa, wanyooshe miguu yao hapo. Sisi ambao tuna nguvu tukae kwenye viti. Basi wakati huu naomba nimkaribishe mtumishi moja kwa moja, naomba nimkaribishe mtumishi. Tukae tu kwenye jafafa huko, wabibi tukae kwenye jafafa hapo. Naweza ukanyoosha tu miguu yako hapo. Watoto tubapishe wa bibi, sisi tukae kwenye viti au kaa upande mwingine. Hakikisha bibi anapata nafasi ya kunyoosha miguu hapo. Akisikia kulala pia ataweza kalala, maadamu tu awe anasikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu wetu aliye hai, aliyetupa neema na rehema na fadhili zake kuwepo kwenye hii madhabahu katika siku ya leo. Naungana na watumishi wa Mungu mnaotufuatilia kutoka mataifa mbalimbali. Tuko hapa Dodoma Kondoa, na kwa neema Mungu tumepata nafasi ya kukutana wajane pamoja na yatima. Namshukuru Mungu, haya yalikuwepo mioyoni mwetu kwa muda mrefu tukitamani huduma kama hii, lakini kwa majira ya Mungu ametusaidia, tumeweza kupata hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa naomba mwalimu maiki moja iwe hapo ili niweze kusomewa. Maiki moja naweza kaa hapo. Sasa hiyo unaweza ukaitumia wewe kwa ajili ya kuchukua matokeo utakavyoweza wewe. Awasomee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ujumbe unaosema neema Mungu kuwategemeza mjane na yatima. Neema ya Mungu kuwategemeza wajane na yatima. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu, ninalibariki na kulikuza jina lako kwa neema ambayo Mungu ameruhusu tuwepo kwenye hii madhabahu. Tunalibariki jina lako maana ni lango la huduma hii limefungukia hapa.
Asante maana Baba lilikuwepo hili katika moyo wako, kino maliruhusu litokee majira haya na katika madhabahu hii. Ninakupa utukufu na sifa na heshima, nikiomba neema yako Mungu ikadhihirike. Umesema ni mume wa wajane, umesema e Bwana ni baba wa yatima. Tunakuwakilisha e Bwana kwenye mlima huu na kutoka katika mataifa mbalimbali, watumishi wako ambao ni wajane na hawana la kusema, hawana la kufanya, hapo njia panda. Kupitia neno hili e Mungu ukajifunue kwao, wakaone kwamba bado unawajali na bado unawathamini. Nami mtumwa wako Baba ninyikisha kwenye madhabahu yako, ukanitumie kama chombo kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu, amen. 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 Sasa nawakaribisha ndugu zetu wajane na kadhalika yatima ambao tuko hapa. Ni mwaliko wa Mungu, ametualika tukae mbele zake, tusikie kile ambacho Mungu anakitaka, na naamini Mungu atatusaidia tena. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa na vipindi leo vitatu. Kipindi cha kwanza hiki tutakuwa na neno na maombi. Tutakuwa na kipindi cha pili, kuna sadaka kidogo kwa neema ya Mungu tumekuwa nazo. Kipindi cha pili tutakuwa kugawanya zile sadaka kwa kadiri ya neema Mungu aliyotupa. Na hii tutakuwa na kipindi cha tatu cha kushiriki chakula pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vipindi vitatu tutashirikiana pamoja leo. Sasa tunaangalia ujumbe unaosema neema ya Mungu kuwategemeza wajane na yatima. Kitabu kile cha Zaburi, somea Zaburi 149 na mstari ule mmoja tu wa 9. Neema ya Mungu kuwategemeza wajane na yatima. Zaburi 149 na mstari mmoja ule wa 9.
Zaburi 149 na mstari wa 9, neno la Mungu linasema kuwafanyia hukumu iliyoandikwa, hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote.
Zaburi 149.
Zaburi 149 mstari wa 9.
Kidogo hapo naona mstari naupoteza. Nakosea kidogo kwenye kuandika na kumekuwa changamoto hiyo, nirudie. Tuliombee hilo. Ni kweli hapa nimekosea kwenye kuandika. Ngoja nitaendelea kutafuta. Tusogee tusome mstari mwingine alafu nitarudi hapo baadaye. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 5:5. Timotheo wa kwanza 5:5, soma hapo.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 5 unasema, basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amemwekea Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaangalia kitu kinasema, yeye aliye mjane kweli kweli. Kumbe kuna mjane alafu kuna mjane kweli kweli. Sasa mjane wa kawaida kuna tofauti na mjane kweli kweli. Anasema aliye mjane kweli kweli. Hebu hapo chini rudia tena, sema aliye mjane kweli kweli sifa zake. Hapo hapo hiyo hiyo, rudia tena mstari wa 5.
Anasema, basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake,
Twende, hebu sasa twende taratibu. Sifa ya kwanza, ameachwa.
peke yake.
Sifa ya pili,
Huyo amemwekea Mungu tumaini lake,
sifa ya pili. Ya tatu,
naye hudumu katika maombi na sala.
amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtumishi wa Mungu. Sasa hapa kuna mjane kweli kweli, ameachwa peke yake, amemwekea Mungu tumaini lake. Kwa kumbe hata kama ukiwa mjane na umeachwa, umetengwa na jamii, hakuna kukuangalia, hakuna kukusaidia. Sasa Mungu anasema ukifika hapo bado una tumaini. Anasema amemwekea Mungu tumaini lake. Lakini cha pili anasema hudumu katika sala, hudumu katika maombi. Kwa hiyo pamoja na kuwa mjane, sifa zako ni zipi katika hilo pito la kuwa mjane? Maana mjane kweli kweli anakosa matumaini kwingine, tumaini lake linakuwa kwa Mungu pekee. Lakini kama tumaini lipo kwa Mungu, haja zake na mahitaji yake anayapeleka kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Kwa sababu kuna saa wanadamu wanakutenga, kuna saa wanadamu wanakuona kama ni mzigo, kuna saa jamii inakutelekeza. Lakini kumbe wakati jamii inakutelekeza, tumaini lako inatakiwa liwe kwa Mungu, si kwa wanadamu. Lakini tumaini likiwa ni kwa Mungu, lazima utakesha katika sala, utakesha katika maombi, utakesha katika kumtafuta Mungu, utakesha katika kumlingana Mungu. Kwa hiyo aliye mjane lazima awe na sifa ya kuwa mjane. Swali, wewe ni mjane kweli kweli au ni mjane bandia? Tutafakari pamoja. Wajane mlioko hapa, wajane mnaomtafuta Mungu, wajane mnaomhitaji Mungu, swali tujiulize ya kwamba je, wewe ni mjane kweli kweli? Wewe ni mjane haswa au sio mjane kweli kweli? Maana mjane kweli kweli ana vigezo. Sasa wewe una vigezo gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyeko hapa una vigezo gani? Una vigezo vya kuwa mjane kweli kweli au huna vigezo vya kuwa mjane kweli kweli? Na kama huna vigezo vya kuwa mjane kweli kweli, leo vitafute. Ilo mjane kweli kweli, matumaini yako uyaweke kwa Bwana. Kwa lugha nyepesi, Mungu awe karibu na wewe kuliko kitu kingine chochote. Hebu nisaidie kushusha hiyo simu pale juu niletee. Ili ufanikiwe kweli kweli, ili ushinde kweli kweli, ni lazima matumaini yako na Mungu ili akusaidie, lazima uonyeshwe na muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akupiganie, ili Mungu akusaidie, ili Mungu akuokoe, lazima uwe na vigezo vya kuwa mjane kweli kweli. Je, una nafasi ya kuomba kwa Mungu wako aliye hai ya kwamba Mungu, nimeachiwa watoto, sina msaada mwingine zaidi yako wewe. Kwa hiyo unaponyamaza, Kila kitu kimenyamaza. Usiponisaidia hakuna kitakachoendelea. Usiponipigania hakuna msaada mwingine. Maana nasema mjane aliye mjane kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu soma Zaburi 146 mstari ule wa 9. Zaburi 146 mstari ule wa 9, badala ya 6 nikaandika 9. Hebu soma hapo. 46 mstari wa 9. Hebu irudishe sasa hapo mwalimu.
Mstari wa 9.
Wa 9. 146 na ule mstari wa 9.
Zaburi 146 mstari wa 9, Biblia inasema Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana huwategemeza yatima na mjane. Sasa neema ya Mungu kuwategemeza wajane na yatima. Kwa hiyo kumbe Mungu anawategemeza wajane na yatima. Unajua kinachotegemezwa? Kwa mfano nimekuta huku kwa napita, maana kuta kuna nyumba inataka kwa ukuta umeyumba unataka kuanguka, alafu unachukua nguzo wanategemeza. Nimeshaona nikipita mitaani huku kwenu, kuna baadhi ya nyumba zinataka kuanguka, mtu anachukua nguzo anaweka pale ukuta usianguke. Kwa hiyo nasema Bwana huwategemeza wajane na yatima. Kumbe kuna neema ya Mungu inakusaidia usianguke. Kuna neema ya Mungu inakusaidia usifeli. Kuna neema ya Mungu inakusaidia upate chakula. Kuna neema Mungu inakusaidia upate mavazi. Kuna neema inakusaidia watoto waende shule. Lakini hii neema ipate mashiko, ipate nguvu, inategemea ya kwamba wewe ni mjane kweli kweli. Mjane kweli kweli, matumaini yake amemwelekezea Mungu. Mjane kweli kweli ampokee Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ndipo Yesu anachukua dhamana ya yeye kuwa mume wako. Tafsiri ya kuwa mume, yale mahitaji ambayo umeyakosa kwa ajili ya kulea watoto, kwa ajili ya maisha, Mungu anaachilia neema, unayapata kwake, si kwa wanadamu. Sasa Mungu unapomwekea tumaini, hatakuja usiku muone, anainua watu kutatua zile changamoto ambazo huna majibu nazo. Kuna salaba mwanao anataka kuolewa, unasema baba yao angelikwepa, angesimamia kila kitu. Alafu Mungu anainua ndugu wa karibu, anasimamia kila kitu zaidi hata angekuweko mume wako. Sasa ni Mungu amejifunua kupitia shemeji, kupitia jamaa, amemuinua kusimama na wewe le jambo liende vizuri. Haleluya. Kwa Mungu anaposema anamtegemeza mjane na yatima, kwamba yale mambo ambayo yanataka kuanguka, yale mambo ambayo yamefeli, kuna msaada Mungu unakuja kwa neema, kwamba unapewa kitu ambacho kikawaida usingekistahili, lakini kinatokea. Kwa hiyo kuna faida ya kujikabidhi kwa Mungu kama mjane. Haleluya. Usijikabidhi kwa mashemeji, usijikabidhi kwa watoto. Ukijikabidhi kwa Mungu, watoto watakutegemeza. Ukijikabidhi kwa Mungu, sababu Mungu anapokutegemeza anatengeneza mazingira rafiki mazuri ambayo yatakufanya uishi huku ukimshangilia Mungu wako aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Luka 2:37. Tuendelee kuangalia majukumu ndani ya ujane nyumbani mwa Mungu.
Tumeona sifa ya mjane kwa Bwana, awe mjane kweli kweli, anakaa katika sana kuomba. Luka 2:37.
Luka 2:37 neno la Mungu linasema, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu ni mjane, alikuwa na mume kwa miaka 8, si kwa miaka 7, si kwa miaka mingapi, naye ni mjane wa miaka 80 na kitu, lakini katikati ya ule ujane wake akajimimina kwa Mungu wake. Anasema hudumu hekaluni akifunga na kuomba. Sasa kumbe ili upate msaada, lazima huo msaada uombe kwa Bwana, huwe na muda wa kutosha. Sasa leo hutashinda hapa kanisani, lakini unaweza kule nyumbani ukajiwekea utaratibu wa kumwomba Mungu usiku na mchana, ambaye Mungu ndiwe tumaini langu. Umesema unategemeza mjane na yatima. Mungu, nahitaji msaada wako, nitegemeze katika hili. Kuna ukuta hapa unaanguka, kuna kitu kinadondoka hapa, nami tumaini langu lipo kwako. Wenye kunitegemeza nitegemeze. Kwa hiyo anasema yule mjane miaka 80 na kitu anadumu katika kufunga na katika kuomba. Haleluya. Kwa hiyo wamama wajane, tenga muda wa kutosha kukaa na Mungu. Mungu ni mume wako, lakini awe mume lazima kuwa na mahusiano ya karibu kwa njia ya kuwa mjane kweli kweli, lakini kwa njia ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka asubuhi, muombe, usimnung'unikie kwamba wewe ni mume wangu, wewe ni mwamuzi wa jane, nami niko hapa ni mjane, wewe ni mume wa jane, ninakuita kama mume wangu asubuhi ya leo, mwenye kuwategemeza wajane, ninakuita leo nitegemeze, leo nimetindikiwa, leo nimepungukiwa. Kwa hiyo unadumu katika kuomba usiku na mchana kwa kadiri ya neema hiyo. Ni sifa kwa mjane kibiblia, ili upate msaada wa Mungu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wajane. Kwa kuna neema Mungu ambayo ipo, lakini shida ni kuto kutambua ipo na kuto kuitumia. Yaani kuna fursa kwa Mungu imejaa kwa ajili yako, imejaa kwa ajili ya yatima. Yeye ni baba hao yatima, yeye anawasapoti yatima, lakini lazima yatima na mjane wajue kwamba yuko Mungu aliye msaada wetu na wamtumie kwa njia ya sala na maombi na dua. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Marko 12 42 43. Marko 12 42 43.
Marko 12 mstari wa 42 hadi 43. Neno la Mungu linasema, akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo kishakuwa mjane na yatima, unakata tamaa kabisa, hata moyo wa ibada unaondoka. Lakini tunaona mjane hapa ni mjane maskini, ameenda amesikia bado moyo kumwabudu Mungu wake, hajamlaumu Mungu, hajamshutumu Mungu, hajamkasirikia Mungu. Sasa amekaa kule nyumbani, amekuta kuna kama leo tungesema ana shilingi 100. Sasa hivi ni shilingi 100 ndo ndogo kabisa, eh? Sarafu ndogo ni shilingi ngapi sasa hivi? 100. Sasa ana shilingi 100 tu anaiona.
Akasema, Mungu ni mume wangu, ninasikia kukuabudu, nitachukua hii shilingi 100 nikakufanyia ibada leo. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni msaada wangu, hata kwenye hili pito bado wewe ni Mungu. Akaichukua akaenda kanisani. Sasa wakati sadaka zinatolewa, Bwana Yesu akakaa pale kwenye chombo cha hazina, anatazama kwa jicho la rohoni. Wakati ya matajiri 10,000, 50,000, 100,000, si vitu gani? Afu mama wala kaenda kidogo kidogo. Unajua, unapotoa note kwenye chombo cha sadaka ni tofauti unavyotoaga 100 au 200, si ndivyo? Yaani 100 unaitoa kwa nidhamu isipige kelele. Lakini note zinafanya nini? Sipigi kelele. Kwa hiyo ile shilingi yako 100 au 200 unachukua unaweka kwa utaratibu kabisa, ili Yesu peke yake aone, mwingine asisikie asione. Sasa Mungu akasema wametoa watu wengi sadaka, lakini kwenye ibada ya leo watu 500, 200, 100 au 300, wote aliyetoa sadaka halisi ni mtu mmoja mjane. Ametoa sarafu nusu pesa, katoa 200, lakini ametoa kuliko wote kwenye ibada leo. Kwa nini? Moyo wake aliutoa na sadaka yake. Alimkabidhi Mungu, sina zaidi ya hiki. Kwa hiyo alipotoa sadaka yake ilipata kibali kikubwa kwa Mungu. Kwa hiyo sasa ukiwa mjane kweli kweli, moja ya sifa, hutaacha kumwabudu Mungu wako. Hata kama kuna vikuku kule nyumbani, mwambie Yesu ametaga mayai, nitakupelekea moja kanisani. Mwambie wewe ni mume wangu, katika hali hii nitakuabudu tena, nitakutolea na sadaka. Sasa unapomcha Mungu kwenye hali hiyo, unatengeneza mahusiano imara na Mungu wako. Usitoe kama fulani. Toa kile kile kidogo kwa Mungu wako, ambaye Mungu, nilicho nacho ni hiki. Katika ujane wangu bado ninakuabudu, katika ujane wangu bado nitakutumikia. Kwa huyu mama ibada yake ilikuwa na thamani kubwa sana. Tamani kuanzia leo ibada yako iongezeke thamani kwa Mungu wako. Ibada yako iongezeke viwango. Jua kwamba Mungu ndiye ananitegemeza. Ninavyozidi kumfanyia ibada kwa utakatifu na kwa uchaji, naongeza neema kutegemezwa zaidi. Haleluya. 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 Mungu akutie nguvu siku ya leo. Usikate tamaa. Bado yuko Mungu kwenye maisha yako. Ujue tu kwamba yupo, alafu mtumie. Wakati mwingine unakata tamaa, unasema Mungu sitakukatia tamaa. Bado unaweza kunisaidia katika haya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu kile Wafalme wa Kwanza 17:9. Wafalme wa Kwanza 17:9.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari wa 9 unasema hivi: Ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ona wajane wenye kutegemezwa na Bwana. Ona wajane waliomwekea Mungu tumaini lao. Ona wajane wenye hofu ya Mungu. Kuna mama mjane wa Sarepta alibakisha konzi kidogo na mafuta kidogo. Kwa kuwa alimwekea Mungu tumaini lake, Mungu akataka amsaidie asife na njaa kwenye kipindi cha njaa. Lakini akamwambia mama, kuna mtumishi wangu Eliya, ninakuagiza unitunzie huyu mtumishi. Wakati unamtunza nabii wangu, na mimi nitakutunza wewe.
Kwa hiyo kupitia konzi kidogo, alipompikia mtumishi wa Mungu ile chakula kidogo cha konzi kidogo, Mungu alimbariki miaka yote ya njaa, hakufa na njaa. Kwa kumbe ujane pia kuna utumishi ndani yake. Huyu mama tuliyopita hapa alitoa sadaka bora kuliko kwenye wanaibada wote. Lakini mji ule kule Jerusalem, kule Uyahudi, kulikuwa na wajane wengi, na Yesu akasema hivi, kulikuwa na wajane wengi kipindi cha Elia, hakutumwa ila kwa mjane wa Sarepta. Kwa hata kama ni duni kuliko wajane wa mjini, usiogope, Mungu atakufuata pia. Mungu atakutembelea pia. Kulikuwa kuna wajane wengi Yerusalemu na Uyahudi na Israeli, lakini Elia akatumwa kwa mjane aliyechoka, yaani sema choka mbaya. Huyo Mungu akamtuma nabii aende kwake. Kwa hiyo ukiweka tumaini kwa Mungu wako, hata kama na mazingira magumu kiasi gani, Mungu atakuinua tena. Mungu atakutegemeza tena. Mungu atakusaidia tena. Bwana Yesu asifiwe. Sana tamani tufanye maombi leo. Maombi yetu kwa Bwana ni kujikabidhi kwa Bwana kweli kweli. Uwe mjane kweli kweli. Uwe yatima kweli kweli. Na swala la kwanza, tutakwenda kufanya toba kwa Mungu wetu. Tumwambie Mungu tusamehe. Tumeishi kwa manunguniko. Tumeishi kwa mambo mabaya mengi yasiyofaa. Lakini leo tumejua kwamba wewe unamtegemeza mjane na yatima. Sasa tutafute msaada. Asema walio wajane kweli kweli hudumu katika sala, hudumu katika ibada, kwamba katikati ya mazingira magumu hawamkati tamaa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kusimama simama, ila wale wabibi kabisa wanaweza wakakaa chini, lakini kama una nguvu unaweza ukasimama. Nataka tufanye maombi. Tufanye maombi kwa yatima mlioko hapa na kwa wajane mlioko hapa. Nataka tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufanye maombi. Lakini sala ya kwanza kabisa ni kupatana na Mungu kwanza. Tutaingia kwenye maombi ya toba kwa Mungu. Tumwambie Mungu tusamehe. Tumekosea sana. Hatukufanya vizuri. Sisi sio wajane kweli kweli. Tumekuwa na michanganyo. Hatujakufanyia ibada takatifu. Hatujakuwa waaminifu mbele zako. Sasa tumwambie Mungu tunataka turudi kwako, tusaidie ili tukae kwenye nafasi ya kuwa mjane kweli kweli, ili neema ya Mungu itutegemeze kwenye maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono wako kifuani, wewe ni yatima, ni mjane, weka mkono wako kifuani. Sema, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye rehema. Ninakushukuru katika majira haya na katika zamu hii imekupendeza kulituma neno la kunitia moyo, neno la faraja. Ninaomba toba. Nimetambua maisha yangu sijakukabidhi wewe. Nimetumia maisha yangu mimi mwenyewe kujikinai haki. Nimetumia maisha yangu kunung'unika, kulaumu na kushutumu. Sikujua ya kwamba wewe unanitegemeza. Naomba toba leo. Naomba nisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Narudi kwako. Ee Yesu, nisamehe, unipokee tena kwa upya. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo Yesu. Ee Yesu, ninakukabidhi maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni kweli Mungu nimefeli. Ni kweli Mungu Nimeshindwa, leo ninakuja kutafuta msaada wako. Leo ninakuja kutafuta rehema zako. Nipokee kama nilivyo, mahitaji yangu yote ninayaleta kwenye msalaba. Mahitaji yangu ninayaleta kwenye madhabahu yako. Wewe umesema u mwaminifu, nami naomba leo uaminifu wako udhihirike kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha niwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, acha nilibariki na kulikuza jina lako. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umeruhusu katika asubuhi ya leo. Katika mazingira haya umelifungua lango la kuhudumia, e Bwana, wajane pamoja na yatima. Wewe ni mwaminifu, umesema ni mwenye kuwategemeza. Nami naomba neema yako iwe juu yao leo katika jina la Yesu. Roho za kuonewa, roho mbalimbali ambazo zimeachiliwa kwenye maisha yao, e Bwana, kuwagandamiza. Ziko haki zao za msingi wamenyang'anywa na ndugu zao, ziko haki za msingi wamenyang'anywa na jamii, iko haki za msingi wamenyang'anya na familia za karibu. Mungu mwenye kuwategemeza wajane na yatima, na waleta kwenye madhabahu yako Mungu, nikiomba neema yako ifunuliwe kwao katika jina la Yesu. Wako ambao wamekwama mahali Baba, hawana majibu, hawana majibu kwa ajili ya watoto wao, hawana majibu kwa ajili ya kuwasomesha. Mungu mwenye majibu kwa ajili yao, naomba jifunue katika siku ya leo katika jina la Yesu. Jifunue Bwana, uwe mwamuzi wao, ukawatetee, ukawapiganie mahali ambapo Bwana hawawezi kusema, inua watu wa kuwasemea mahali ambapo walihitaji. Baba asimame kama baba, uinue mtu wa kusimama mahali palipobomoka katika jina la Yesu. Wale ambao ni wagonjwa, Mungu aliye hai, iko neema yako kwa ajili ya asubuhi ya leo. Inaomba mkono wako kwenye ushuke juu yao, ukawaponye na magonjwa yao, ukawaponye na misiba yao. Hata wale wanaofuatilia Facebook na YouTube, wanaofuatilia mafundisho haya, wako ambao wamekata tamaa, wako ambao wamevunjika moyo kabisa, lakini Mungu naamini bado liko tumaini ya Bwana Mungu. Asubuhi ya leo wape neema mahali popote wanakofuatilia mafundisho haya Baba, kwenye taifa lolote, inaoleta madhabahu yako Baba, na ukawategemeze kwa neema yako, uwategemeze wajane na yatima wanaofuatilia mafundisho haya, ukawategemeze Bwana katika jina la Yesu. Ile neema yako iliyokusudia iirishe kwa Bwana, wakuone Mungu, wakakutukuze Jehova katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Naomba tuketi. Hepi Mama Kaguo, Anita, Mama Agape, sogeni huko mbele haraka. Tamani napomaliza kuongea mama ameshafika huko mbele. Anzeni, mtasimama hapo kufungua zile baraka ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili yao. Fungueni, fungueni, fungueni. Mtaanza na zile nguo, fungueni nguo. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Kwa hesabu iliyoko hapa, wamama mtaendea nguo. Haleluya. Nafikiri hawafiki 50. Bwana Yesu asifiwe. Hawafiki 50. Sasa naomba wabibi kabisa hapa, njoni wa kwanza hapa. Okay, mwingine ashike sabuni, mwingine ashike nini? Nasema? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kuna maandalizi kidogo hapo. Mama nani, ungepata wimbo wa tenzi? Tupate wimbo wa tenzi hapo, Mama Elisha. Tupate wimbo wa tenzi. Hapa mngetoa hiyo nani hapa, mngetoa hiyo meza. Hiyo nani ije hapa ili muweze kumimina. Karibu. Subini kidogo, subini kidogo, subini kidogo, anafungua kwanza. Subirini kidogo, bibi kidogo, samahani, kaeni tena chini kidogo. Karibu wa tenzi. Pelekee mic ile.
Hapa mbele. Kwa hapa.
Sogeza hii nani, hii itoke, itoke.
Ningempa mic ile tumeshelisha. Mpe mic ile dada anayetuimbisha. Yangu iwe ndefu.
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo na oh, kwake Yesu nasimama.
Sasa mwingine angechukua sabuni kule, naona masindano, tena mwingine sabuni, mwingine asogeze mchele.
Ndiye mwamba ni salama, oh, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi ata. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele za. Oh, kwake Yesu nasimama. Oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Anaweza kaanza kupita sasa.
Damu ya
Naomba nitolee miambara mimi nikakae pale.
Anaweza akaanza kupita.
Naomba nitolee miambara mimi nikae pale.
nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanita.
Maana tukio liko pale. Hapo usinichukue sasa wewe.
Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama. Oh, ndiye mwamba ni salama. Oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele za. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama. Oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama. Ndiye, oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, zake ndiyo na. Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe tumepata kuna majina. Msele hao yupo? Msele hao hayupo eh? Muda gani? Muda umeenda. Aya, mwingine Christina Mbedegalo. Simsumbue mchungaji. Christina, haya, hebu mwanzie nguo. Haya, mnamkabidhi kila kitu.
Yaani anzie tu kule. Yaani akija anaanzia kwenye sabuni, kwenye nguo anamalizia hapo. Mungu akubariki mama.
Mkono nampa mtumishi.
Madi
Na mchungaji
mchungaji ungekuja hapa baba. Kuja msimame hapo. Medilini Makasi. Yupo? Medilini Makasi. Aunike mdogo. Aunike mdogo karibu. Kaenda kuchukua mama. Mama anaitwa Eunike mdogo. Haya, tiki huyu. Haya, Eunike mdogo, elewa haraka. Haya, anayefuata Angelina Godison. Angelina Godison karibu. Angelina Godison. Nyingine tutapunguzana, nyingi ni kubwa. Angelina Seka Makata. Seka Makata. Ukija unaanzia kwenye sabuni pale unapewa kwenye nguo. Anayefuata ni Judith Ndebenje. Judith Ndebenje yupo? Judith Ndebenje yupo? Haya, yupo. Anayefuata Moleni Sebanga. Moleni Sebanga ndiye anayefuata. Moleni Sege mbele. Mungu akubariki. Haya, Oliver Mganule. Oliver Mganule. Utapunguza. Moleni Sebanga ndio aliyekuchukua, ndio Moleni Sebanga. Huyu ndio Moleni Sebanga. Olivia Mganule. Olivia Mganule yupo? Olivia Mganule hayupo. Yupo? Haya, karibu. Anayefuata Ekilia Sudai. Ekilia Sudai hayupo? Anayefuata Amosi Mbeho.
Muda wake atapata, subiri kwanza. Wasiondoke wanaopata vitu.
Bado tuna chakula. Haya, Amosi Mbeho hayupo eh? Haya, Amosi Mbeho hayupo. Haya, tunaenda Adelina Mjenda. Adelina. Kuna Sagise Chambo. Sagise Chambo yupo? Naye hayupo. Haya, tunaenda Janet Nyasi. Janet Nyasi.
Yaani wanaoitwa wanaochukua piga tiki ambao weka X ndio amsaidiani.
Haya, tunaenda Feisi Mganga. Feisi Mganga yupo? Haya, hayupo. Unaweka X. Sala Mganga. Sala Mganga?
Haya. Nyamiti Semunyachi hayupo. Mkalahinya yupo? Haya. Dilongwa Yohana hayupo. Mahai Shizito. Haya, kama hayupo. Haya. Velani Machite hayupo naye. Haya. Elizabeti Mbalani. Haya, karibu. Anayefuata jiandae. Rehema Salimu hayupo eh? Ekilia mdogo hayupo naye. Ekilia yupo eh? Si huyo au huyu ni nani? Ah, Rehema Salimu. Ekilia mdogo ye hayupo eh? Selina Fudi. Selina Fudi. Haya. Mke wa Mwibaya hayupo. Maleo Ntonya. Maleo Ntonya. Haya, njoo bibi. Melabi Nyina. Melabi Nyina. Haya, karibu. Haya, Melabi Hinya tayari. Ngole Sayansi. Ngole hayupo. Kezia Shedego. Karibu Chezia. Ajiandae Tausi Muhamedi. Tausi Muhamedi yupo? Tausi hayupo? Haya, twende Rea Mhambwe. Rea Mhambwe. Haya. Agnesi Nyamwanti. Agnesi Nyamwanti yupo? Namwanji. Agnesi Nyamwanti. Ajiandae Janet Mfundo. Janet Mfundo. Hayupo. Haya, Meliani Mbeleselo. Yaani Meliani Mbeleselo yupo? Haya, hayupo. Mdadia Dembile. Mdudia Dembile yupo? Haya, karibu mama. Grace Shilangazi. Karibu mama. Tunaendelea. Mlimka Njachi hayupo huyo. Mbula. Mbula yupo? Mbula.
Kula hayupo. Konda Masigose. Agnesi Sudai. Agnesi Sudai imerudiwa. Mungu akubariki. Haya, tunaendelea. Mjeni Mwigwa. Mjeni yupo? Ayajiandae Chidiza Magomba. Hayupo. Nyamiti Mwingwa. Nyamiti Mwingwa yupo? Haya, yupo karibu. Tunaendelea. Shililo Mijolo. Shililo Mijolo yupo? Hayupo. Msule. Msule Mfundo. Karibu. Madala Mataluma. Madala Mataluma yupo? Hayupo yo. Chisanga Hamisi. Chisanga Hamisi naye hayupo. Mke wa Chinolo. Mke wa Chinolo hayumo. Ingwa Mule. Ingwa Mule. Lilian Madelemu. Zakaria Nyamasi. Zakaria Nyamasi hayupo yo. Majimbi Mlongwa. Haya. Joyce Mlokolo. Mlokelo. Joyce hayupo. Margaret Molelo. Malole. Margaret Malole. Haya. Ajiandae Evelina Mwidongo. Evelina Mwidongo. Haya, karibu. Evelina Mwidongo yupo. Esther Dalali hayupo, hayupo eh. Esther Dalali karibu. Tuna ajiandae Mhizwa Mjekwa. Mhiza Mjekwa. Vumilia Mjekwa. Vumilia Mjekwa. Vumilia Mjekwa kimya hayupo eh? Ndio huyo hapo, sawa. Mikoza Mbalani. Mikoza ndio huyo eh? Samaria kamera jua na nani hapo unaumiza. Yes, na zoom kata pembeni kule kidogo unaweza kazoom.
Haya, Hirida Ngwale. Hirida Ngwale. Hirida asaidie Huluma Chimasi.
Dada wa mbele.
Asaidie. Haya, tunaendelea. Huruma Chimasi tayari. Ngayuka Mazengo hayupo eh? Yupo. Haya, karibu. Haya, Madini Makasi. Haya, mchukulie mama. Makasi.
Dada wa mbele. Nenda kule.
Haya, tunaendelea. Christina Chihongwe. Christina Chihongwe. Agnes Magembe. Agnes Magembe yupo? Agnes Magembe hayupo. Chihungo Chidumka yupo? Haya. Chidumka. Haya, Neli Machite. Neli Machite hayupo Neli? Haya. Antoni Mjema. Antoni Mjema yupo? Antoni Mjema yupo? Haya. Eh? Anamchukulia? Haya, mchukulie. Ndungwe. Jamani, kama ni wa kiume mnatuambia wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wa kiume useme ni wa kiume. Jamani, tusikilizane. Kama umetumwa na mtu kumchukulia sawa, kama hajakutuma wacha atafuata kwa mchungaji. Kama ni mwanao mchukulie, au kama ni mama mchukulie. Na kama mtu hajakuagiza atafuata kwa mchungaji. Amen.
Amen.
Haya, Ndungwe.
Nani? Sele Lehao amekuagiza eh? Haya. Na tunaendelea Ndungwe. Ndungwe hayupo eh? Diaze Chiponya Chiponha. Ehe, Chipanha. Diaze Chipanha. Yupo huyo? Hayupo. Mlimka Magolo. Mlimka Magolo. Wa kwanza. Haya, hapo tumesema Mlimka Magolo ndio huyo bibi eh? Mlimka Magolo ndio bibi ile pale. Haya. Tunaendelea. Foibe Malekela. Foibe Malekela. Foibe hayupo eh? Foibe Malekela tayari. Haya, Margaret. Margaret yupo? Hayupo Margaret? Haya, Margaret. Mnyezi Mlongachi. Mnyezi Mlongachi. Mlongaki yupo huyo? Eh? Haya. Haya, Mlongaki yupo, Tiki Mlongaki. Haya, Mbona Msulwa. Mbona Msulwa hayupo eh? Haya, Mbona Msulwa? Mbona Msulwa? Haya. Nyamiti Mdunya. Mdunya. Yupo? Haya. Majina yale yale ya kwetu haya. Tunaendelea. Madala Mwinje. Madala Mwinje hayupo. Haya. Ndala Magayo. Mdala Magayo. Ndala. Kajua ni mdala, maana sio kuna mdala wa Kigogo, unajua ni mdala, kumbe ni ndala. Yupo. Na tunaendelea. Ubupwe Samila. Ubumbwe Samila. Hayupo eh? Yupo? Ah, mama kumbe yuko hapo. Sasa Twende kwa watoto. Watoto walishaisha, hamna ambaye hajaita. Sasa majina hayakuwepo. Haya, njoo chukue mpenzi. Ambaye hajapata asimame aje achukue, labda jina lake alikuandikwa. Ni bibi peke yake. Wameshapata. Haya, twende kwa nani? Na siasa hapo tuseme hao tu waache watenda watachukuliwa kwa mchungaji hao. Ila siwe mizigo mingi mama. Haya, tunakuja kwa watoto yatima. Farida Paulo. Kwenda darasa la 7 eh? Farida Paulo yupo? Yuko shule, sawa sawa. Isco Jonas. Isco Jonas. Huyo mtoto aliyekuja lakini nyingine kwa. Huyo mtoto aliyekuja amekuja na mama yake hapa.
Yupo bibi hapa.
Wewe unasoma la ngapi? La pili. Unatumia daftari gani?
Yes. Haya.
Kwanza waite watu wa darasa wote
Darasa la pili, la tatu. Njoni wote sasa hapa.
La tatu wako wapi? La tatu, la nne, la tano, la sita.
Njoni wote pamoja ili tutofautishe. Wala kwanza mpaka chekechea mkae hapa. La kwanza, la pili. Sikilizeni sasa. La kwanza, la pili na chekechea msimame hapa.
Na wengine sio yatima wako
Wale ambao hawasomi, hebu wa nani? Ambao husomi shule nyosha mkono, ambao husomi shule. Haya, ukija unasema jina lako. Unaitwa nani wewe? Wewe unaitwa nani? Eh? Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa jina nani wewe? Isco. Haya, huyu ni nani? Huyu hasomi. Anasoma la ngapi?
Nitakuwa majina.
Nenda akachukue nguo. Nenda kule. Unaitwa nani jina? Jina lake anaitwa nani? Nasir. Haya, nenda kwa tayari anaenda. Tizeni.
Kule zipo bibi kampokele, bibi kashampokele. Jina lako nani? Unaitwa nani? Sema kwa
Ndiyo. Ndiyo.
Ekilie. Huyu mtoto ni yatima, huyu mtoto ni yatima jamani.
Huyu hapa.
Huyu. Huyu ni wa nani mtoto?
Jina lako unaitwa nani?
Hamna Ekilie. Huyu kazamia meli. Kakae kwanza pale. Tusome majina haya. Margaret Charles wa darasa la 5. Margaret Charles. Haya. Unasema nipo. Nguo. Chukua nguo. Wape mbili. Kalamu. Maboksi yako mangapi? Wape tatu. Nne, tano. Haya, tayari tufuate sasa kwa majina. Catherine Baraka. Catherine Baraka hayupo. Mwanamke. Grace Malima. Grace Malima yupo? Kakae kule usiungue na kujua hivi. Kakae kule, kakae usiungue na jina. Usiungue na jina. Haya, William Lusulo. William Lusulo hayupo. Martha Robert. Martha Robert. Eliza Lumishael. Eliza yupo. Nguo. Kachukua na nguo pale. Na sabuni kule. Atakuwa mwanzie kule lips nani? Anzia kule afu ndo nakuja huko. Haya. Shukuru George. Shukuru George. Haya, anzia huko, mpeni nguo yake kule. Shukuru George. Devota Omari. Huyo darasa la 5. Grace Paulo. Grace Paulo. Grace Paulo hayupo. Sekondari. Haya, wa sekondari kuna Andrea Yohana. Sekondari hawapo eh? Kuna Andrea Yohana, kuna mdogo Makacha. Kwa hiyo wa sekondari huyo. Mpeni makaunta. Mdogo Makacha. Makaunta. Asiseze apewe. Mpe penseli. Na makaunta yako matano na mchele. Andrea Yohana ni mwanao.
Kaunta yake. Huyu mamake asema anamchukulia mwanao kabisa. Ni nani? Mtoto mume wako ni mwanao huyo mama. Andrea Yohana, huyo ni wa sekondari. Bettina Fikiri, Bettina Fikiri wa sekondari. Bettina Fikiri, huyo ni wa sekondari. Haya, anakuja mwisho ni Singoli Mlongwa. Mpe na kofia Singoli Mlongwa. Naambia nenda kule fuata nguo kwanza, ukawakilisha taifa vizuri. Mpeni nguo mama nani? Mama Agape. Mpeni nguo huyu dada. Sasa vijana sio wengi, muongezeni hata pea ya pili. Vijana si wachache. Muongezeni hata pea ya pili, pea ya pili dabo nyingine. Chukua na ile pale suruali na shati. Mabuku, kalamu na penseli. Kalamu tayari. Ongeza na nguo ile.
Huyo angeenda sasa ongezewe.
Ya mwingine tushamaliza wa sekondari.
Dada katibu, Katibu wa kanisa,
Haya, kuna Brighton Lucas.
mwambie yule naye akaongeze, yule mwenzie akaongeze, nenda.
Dada mwingine wa sekondari uko wapi? Dada wa sekondari uko wapi mwingine?
Huyo ndo huyo
Hamna mwingine? Wa sita, watoto wa shule wa.
Kuna yule wa kike, wa kiume yule wa sekondari.
wa kiume kule.
Tunataka wa kike tu. Watoto hawa watoto si wote wa shule wale waje wote. Vikubwa. Na huyo. Na yeye mwenye rasta, mwenye aliyeshona nguo. Kuna huyo aliyeshona, huyo wa nyuma hapo. Si unamwona huyo hapa jamani, huyu mwenye shati nyekundu si msichana? Bado. Nasema sio yatima. Haya, Brighton Lucas. Brighton Lucas ndio huyo. Haya, mama anayemlea basi mpeni nani sasa hiyo, mpeni sabuni na mchele. Kashapewa mbili tena. Haya, Brighton Lucas ndio huyo. Ndio wako wawili. Ni mapacha. Kuna Brightness ni mapacha. Ongezeni sabuni, soko tofauti. Mapacha. Mpe sabuni na mchele. Sanamu lea anatakiwa apate nguvu ya kuendelea kulea. Haya, Baraka Mazengo. Huyo ambaye asikii.
Asomi, mpeni mchele sasa kama asomi. Haya, mwingine Amina Stanley. Amina Stanley. Amina Stanley hayupo eh? Esther Malima. Esther Malima hasomi naye. Sasa kwa nini asome wote ni mdada kabisa? Maandiko hao ndio hawasomi. Sasa hiyo mpeni nani? Sabuni, nguo, kila kitu. Kila daftari. Esther Malima ni yupi? Ndio huyo. Na nguo ile ya ndani. Esther Malima ndiye alishachukuliwa. Kishachukua. Sana vitu sitishe kwa muda huu. Tumemaliza, afu mwingine tutaendelea baadaye, tutafuatilia kwa mchungaji. Hawapo kwenye hapo kwenye majina hawapo. Wapeni nguo. Wapeni nguo. Wapeni nguo. Amina, tumalize kwa muda huu. Tumalize kwa muda huu, tutaendelea baadaye. Na kameramani wanashangaa. Tunamaliza hapo, tutajiandaa kwa ajili ya chakula. Kata. Sasa kuna majina ambayo yaliandikwa hawajachukua. Sasa mkimaliza.